Lakini kipo kikundi kinaitwa Umalosi. Kuna vijana madereva wa Noa. Kipindi kile tunatumia usafiri wa Noa, wako vijana kwenye Noa. Niliwaambia jiungeni kikundi, nitawasaidia namna ya kusaidia kikundi na ninawahakikishia mtapata mkopo. Ni kweli kabisa, walinisikiliza, tukasajili kikundi kile, tuliwapa milioni 8, wakanunua bajaji ikiwa inafanya kazi ya Suka Golani. Haya maneno sizungumzi siasa au propaganda. Kwa wale wanaojua wale madereva wa Noa kawaulizeni. Kulikuwa na Noa inafanya kazi Suka Golani kupitia kikundi cha vijana Umalosi. Kwa hiyo najaribu kuyasema haya ili muweze kufahamu kwamba kumbe fursa zipo, lakini tatizo vijana mmesambaratika, mmeparaganyika.
Ila tunashindwa kuaminiana. Huwezi kumwamini mtu ambaye hauko naye karibu. Ndio maana wewe mwenyewe unajikuta bado upo kwenye ajira, lakini ukishamtoa mtu mbali ukamsogeza karibu yako, lazima utamjua undani wake na utajua jinsi gani ya kutengeneza kikundi na tukapatiwa mkopo na tukafanya biashara. Mimi siwezi kupointi hapa mtu eti tu tukafanye biashara, sikujui. Ukikimbia au mimi nikikimbia. Lakini kama tutapewa sapoti tukajuana vizuri, tuwasaidie kwanza wale wenye makundi. Hebu tufanye kitu, yani CCM hii hapa, hebu iwe imefanya. Tuwatoe wale ambao wapo kwenye makundi ya ajabu, tuwaingize humu kwetu kwenye vijana. Wataacha, watabadilika. Alafu mwisho wa siku tutapata sapoti ambayo tutawasaidiana wote kama vijana. Tunaweza tusiwe kama tunapewa mkopo unaenda kufanya chochote. Hapa tulipo kuna watu wana uwezo wa kutengeneza product wao wenyewe. Tunaweza tukawa vijana wa CCM, tunao wa eneo hili, tuna uwezo wa kukaa na kuzalisha product za kwetu. Sio lazima tupewe support tukafungue biashara kule ikikusumbua, unakimbia, unahangaika. Hapana. Sisi wote tulioko hapa tunaweza tukatenga siku tukakutana, kila mtu akaja na idea yake, kila mtu akatoa kitu ambacho ana uwezo wa kufanya, akafundisha wengine, tukakutana. Mwisho wa siku tukapewa support ya kufungua kiwanda, tukafanya kitu.
Kuhusu hospitali tunapata tabu sana wamama, tukiugua tunaenda mbali sana hospitali, hapa katikati hatuna hospitali. Ndio hilo tu.
Hivi sasa ni kipindi cha kuamka vijana wote. Hiki ni kipindi cha vijana kujituma. Hiki ni kipindi cha vijana kujitoa. Ziko fursa ambazo ziko ndani ya chama, ziko fursa ambazo ziko nje ya chama. Fursa zilizoko nje ya chama ambazo hata wewe mwenyewe binafsi unaweza ukazifikia. Kwa namna ipi? Sasa hivi mitandao mingi ya kijamii itaposti labda kuna shirika fulani linatoa elimu fulani, kuna shirika hili linatoa elimu hili, na mara nyingi mashirika haya yanatoa elimu ambazo ni za bure kabisa. Kwa hiyo tusiwe nyuma, twende tukajifunze, tusiweke pesa kipaumbele kwa sababu pesa inatokana na fursa. Hakuna pesa itakayokufuata wewe nyumbani. Jitokeze kwenye matukio, jichanganye na vijana wenzako, jichanganye na makundi ambayo ni sahihi, jichanganye na watu ambao wanaendana na malengo ulionayo, jiweke kwenye sehemu ambayo ni sahihi, mafanikio yatakuja. CCM oye! Lakini mbali na hapo, napenda niwaambie vijana wenzangu, mimi na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi vijana tawi la Nzasa, tumejitahidi sana kuwafikia vijana wenzetu. Tumejitahidi kuwapeleka vijana chuo cha Amana ambacho ni chuo cha ufundi. Tumepeleka pale vijana ili waweze kujifunza kusuka, wengine hotel management, wengine udereva, ili mwisho wa siku waweze kujiajiri na wengine waweze kuajiriwa. CCM oye! Lakini kitu kingine tumejitahidi, tumepeleka vijana jeshi la akiba, jeshi la akiba oye! Tumepeleka vijana wengi jeshi la akiba ili waweze kuajiriwa kwenye sehemu ndogo ndogo za ulinzi. Wakijiajiri pale watapata vipato vyao. Kwa hiyo kitu kingine nilichopenda kuambia wale wote ambao wamepata fursa, kwa sababu wanatokea kwenye matukio, tukisema jamani, tukipiga filimbi kwamba vijana wenzetu njooni kwenye matukio, wanakuja. Kwa hiyo imekuwa rahisi sisi kuwasiliana nao kunapokuwa kunatokea fursa. Niwaahidi tu vijana wenzangu, panapokuwa panatokea fursa ambazo ziko ndani ya chama na ziko nje ya chama ambazo nina uwezo wa kuzifikia, nitawapambania vijana wenzangu. CCM oye!
Lakini ameongea vizuri sana katibu wenu wa vijana, nimemuelewa. Ameongea kwa kifupi, huyu ni katibu bingwa sana, ameongea kwa kifupi, lakini kama vile nimepata picha ya Amenipa jukumu zito la mgeni rasmi, afu mgeni rasmi kachelewa. Mnaenda kwenye shughuli ukumbini ya harusi, afu bwana harusi hayupo. Hiyo shughuli sijui inakuwaje? Sijui ndio tupige ubwabwa tumalize tuondoke au vipi? Ndio mlikuwa mnaelekea huko, lakini nashukuru tumefika. Bwana harusi mwenyewe kashafika ukumbini. Bwana harusi wewe. Katibu kaeleza kwa kifupi sana, lakini kanipa picha nzima ya vitu ambavyo mlikuwa mnajadili na amenipa nguvu. Maana niliposimama hapa nilikuwa naangalia vijana, bashasha yenu, nyuso zenu zilipokuwa na furaha kuniona mimi nimekuja hapa, nikawa nawaza vijana hawa nawaambia nini. Nilikuwa namuuliza mwenyekiti, kwani mwenyekiti mmeshaongea nini kwa vijana ili nipate pa kuanzia? Lakini kwa mbali nikawa nasikia katibu anaongea, kwa hiyo nasikiliza, kuna vitu kama na noti, najua oh, kumbe vijana wamejadili vitu kadhaa ambavyo mnavirekodi hapa.